Komiti yake, the architects, Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua. Then kuna hawa wajamaa wenye naenda kutaja hapa. Hawa wajamaa ni ma think tank, ni wale wenye wanakaa chini wanapanga venye hiyo story na inapangwa, wenye wako na experience ya kuunderstand about regions. Kuna Mukhisa Kituyi, Mukhisa Kituyi, Kivutha Kibwana, mnanielewa? Kuna huyu kutoka Kiraitu Murungi, mnielewe vizuri. Kuna Ongeri, Ongeri. Hao wenye nataja si eti ni watu watakuja kwa serikali, mnielewe vizuri. Hao si wale watu Matiang'i atakuja kufanya kazi na wao, hapana. Hao ni wale wazee wamekuwa kwa huu uongozi na wanaelewa glory ya taifa inafaa kurudishwa aje. Munielewe. Ongeri, Kiraitu Murungi, Mukhisa Kituyi, Kivutha Kibwana, Kipruto Arap Kirwa, Noah Wekesa. Kuna hiyo timu ya watu 12 nimewaambia hapa. Na hizo ndio zinaitwangwa pillars, pillars of the country. Mnanielewa? Pillars. Alafu kuna politicians, kuna politicians wenye wamejialign na Fred Matiang'i. List ndio hii. Edwin Sifuna, Governor George Natembeya, Wambua kutoka Eastern Kenya hapa Ukambani, Babu Owino Nyanza but Nairobi, anahesabiwa kama Nairobi. Caleb Amisi Saboti constituency from Trans Nzoia, Kitale. Caleb Amisi. Munielewe sana na watu wasipotee hapa katikati. Mohamed Ali Mombasa. Najibu Balala anarudi. Najibu Balala anarudi. Mnanielewa venye nawaelezea? Najibu anarudi hapa. Anthony Kibagendi Kisii. Anthony peke yake atanyamazisha Osoro. Anthony peke yake atanyamazisha Japhet Nyakundi. Anthony peke yake, Anthony Kibagendi peke yake atanyamazisha huyu. Kuna hii timu hii ya Zaheer Jhanda Nyaribari, Kibagendi peke yake. Alfred Keter na Gideon Moi. Mnielewe, mimi nawaambia ile kitu yenye najua, watakuwa kwa huu muungano wa Fred Matiang'i. Mnanielewa? Mimi kuna list kubwa sana. Huyo anasema Anthony ni mtu wangu sana. Huyu ni mobilizer moto. Thank you. Thank you. Thank you. Ile timu imewekwa hapa. I swear God one hivi. Hata Ruto hawezi simama. Ruto atabaki na watu vijana wa wash wash. Atabaki na wakora. Atabaki na wala hawaelewi nchi inatoka wapi yaelekea wapi. Kwa nini nimetaja Noah Wekesa? Kwa nini nimetaja Kipruto Arap Kirwa? Kwa nini nimetaja Kiraitu Murungi? Kwa nini nimetaja Kivutha Kibwana? Kwa nini nimetaja this guy, Mukhisa Kituyi? Nimetaja hao watu. Hapa ndio nimewaambia mfungue masikio. Kama kuna ile masikio nataka mfungue ndio muelewe siasa ni hapa. Kwa nini ninasema Fred Matiang'i is the identified candidate to challenge William Ruto? Nataka uangalie this conduct of Rigathi Gachagua. Hii ni muhimu. Venye Gachagua anajiconduct, this is important because yeye ndiye mjamaa ako jikoni. Kitu ya kwanza, wakati Matiang'i amemaliza mkutano ya Kisii, Alisema mtaniruhusu niende kutafuta marafiki. Matiang'i akaamuka moja kwa moja 100 meters, alikuwa anakimbia 100 kilometers per hour, akajikuta kwa Wamunyoro. Matiang'i akienda pale, kabla afike, Kalonzo alikuwa ashatangulia. Martha Karua alikuwa ameketi huko, Justin Muturi alikuwa pale, huyu Linturi Mithika alikuwa pale, na viongozi wengi wengi walikuwa pale. Justin Muturi alikuwa pale. Sasa Wamunyoro, hiyo ndio kitu nataka kudiscuss saa hii. Wamunyoro saa hii as we speak, Wamunyoro, that is Rigathi Gachagua. Wamunyoro, ile kitu amefanya Rigathi Gachagua, alikuwa amevaa Godfather. Godfather. Alikuwa amevaa Godfather Wamunyoro. Wamunyoro yani inamaanisha kofia ile iko round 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 kofia. Wenye mnaelewa culture ya politics utanielewa vizuri. Rigathi Gachagua akiwa in an official mission avaangi ile kofia. So he was waiting kijana yake Matiang'i alikuwa amevaa ile kofia. Pili, Rigathi Gachagua alikuwa amebeba fimbo, ile fimbo kwa mkono. Ni mzee sasa, alikuwa anasubiri kijana yake. Rigathi Gachagua alikuwa amevaa koti. Alikuwa amevaa koti pale. So fimbo, koti na hiyo kofia alikuwa ameketi. Sasa nataka uangalie wakati Gachagua amevaa hivyo venye nimedescribe, alikuwa na mama bibi yake, Mama Dorcas. Dorcas akiwa na watoto wawili wasichana wa kike, miaka karibu 6, 6, 7, wakiwa pale wamebeba flowers, flowers, flower girls, flowers, so that Matiang'i akifika ataenda straight kwa Rigathi amsalimie. Next apatiwe no, akifika kwanza nani, kwanza Mama Dorcas anaruhusu wasichana wanapatia Matiang'i flowers. Then akimaliza kupeana flowers ataenda direct asalimie Gachagua, na akitoka kwa Gachagua then Mama Dorcas. Hivyo ndio kulienda. So Mama Dorcas alikuwa na flowers. Mnisikize vizuri sana, ninaongea na wale watu wako na the political eye, political insights, ndio muelewe Matiang'i already is placed for this top seat. Hiyo kitu Kalonzo hajaifanyiwa, hiyo kitu hakuna kiongozi amefanyiwa kwa hiyo arrangement, but Matiang'i amefanyiwa baada ya kupewa mkono kutoka Kisii. Akiwa pale, Matiang'i ameambiwa asikuje na koti. Matiang'i alienda akiwa amevaa shati, yaani kijana ako tayari kutumwa na mzee anaitwa Rigathi Gachagua na Mama Dorcas Gachagua. So Matiang'i alienda kule ikiwa amevaa shati, lakini akiwa Kisii alikuwa amevaa koti. Very fast. Kalonzo Musyoka will have no option but to support Matiang'i. And Kenya Kwanza ama Ruto is thinking Matiang'i akipatiwa hiyo mantle, Kalonzo will run away. Run away to where? Anaingia kwa Ruto ndiye apewe nini? Because kama Raila atabaki na Ruto, Raila atachukua hiyo kiti ya deputy president kwa kuchagua mtu mwenye anamtaka, si Kalonzo Musyoka. So Kalonzo akienda pale maybe ambiwe kuna position ya prime minister. Then akipatiwa hiyo position ya prime minister, then it means Musalia Mudavadi so will get out. So kwa kambu ya Ruto, Kalonzo hatakuwa na nafasi pale. Afadhali kwa kambu ya Matiang'i where Kalonzo will have an opportunity as prime minister or as deputy president.
Mnanielewa? Tuko pamoja na nyinyi hapa.